Vita vingali vikiendelea kati ya Urusi na Ukraine, lakini kwa hivi sasa, wakati vita hivyo vikiwa vinaendelea, habari kubwa ni mashaka ya kuwa huenda taifa la Korea ya Kaskazini limekwisha kuanza kujihusisha na vita hivyo, hasa likiwa upande wa vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Hii ni kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa katika taifa la Ukraine. Korea ya Kusini ni hasimu wa Korea ya Kaskazini na Ukraine ni hasimu wa taifa la Urusi. Korea Kaskazini na Urusi ni mataifa marafiki. Korea ya Kusini na Ukraine wana ukaribu, hasa kutokana na ukaribu uliopo kati ya Korea ya Kusini na mataifa ya NATO. Kwa hivi sasa Korea ya Kusini pamoja na Ukraine wanaeleza kuwa kuna uhusika wa taifa la Korea ya Kaskazini katika vita vinavyoendelea katika taifa la Ukraine kati ya Ukraine na Urusi. Ni kwa kiasi gani taifa la Korea ya Kaskazini linahusika katika vita kwa mujibu wa taarifa ya Korea ya Kusini na taifa la Ukraine? Iko hivi, Korea ya Kusini pamoja na Ukraine kwa hivi sasa wanabainisha kuwa Korea ya Kaskazini haipeleki tu zana za kivita kwa wanajeshi wa vikosi vya jeshi la taifa la Urusi, lakini sasa Korea Kaskazini inatuma wanajeshi kwenda katika mstari wa mbele katika maeneo yanayokaliwa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky tarehe 17 mwezi wa 10 akiwa Brussels baada ya mkutano na viongozi wa Ulaya na NATO, alisema kuwa Korea ya Kaskazini inajiandaa kutuma wanajeshi takribani 10,000 kwenda kupigana dhidi ya vikosi vya Ukraine. Tarehe 8 ya mwezi wa 10, waziri wa Korea ya Kusini Kim Yong-hyun alidai kuwa bunge la Korea ya Kaskazini linaweza likatoa idhini ya vikosi vya jeshi la Korea ya Kaskazini kwenda kupigana katika vita vya Urusi huko Ukraine. Zelensky amerudia mara kwa mara akitoa onyo ya ukaribu na ushirikiano wa Korea Kaskazini na Urusi, akitoa wito kwa washirika kuongeza nguvu ya kuunga mkono taifa la Ukraine ili kuzuia uwezekano wa kuibuka kwa vita kubwa zaidi. Sabrina Singh, mmoja kati ya watumishi katika Wizara ya Ulinzi ya Marekani, mwezi Julai alisema kuwa hakukuwa na dalili zozote za kuwa Korea ya Kaskazini ilituma vikosi katika taifa la Ukraine. Lakini mwaka 2023 makachelo wa taifa la Ukraine waliripoti kuwa kuna wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wamekwisha kuwasili katika maeneo ambayo yanakaliwa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Andriy Kovalenko, ambaye ni mtumishi katika idara ya ulinzi ya taifa katika taifa la Ukraine, alitoa taarifa ambayo inaangazia matukio yaliyojiri kuanzia kipindi cha mwezi Oktoba, akieleza kuwa wanajeshi wa Korea ya Kaskazini walikuwa wanaratibu na kufanya usimamizi wa zana za kivita ambazo zinatolewa na taifa la Korea ya Kaskazini kwa wanajeshi wa taifa la Urusi katika maeneo yanayokaliwa na vikosi vya jeshi la Urusi, hasa katika mkoa wa Donetsk. Alibainisha kuwa Korea Kaskazini ilikuwa ikitoa zana za kivita ambazo zinatumiwa na wanajeshi wa jeshi la taifa la Urusi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyombo vya habari vya Ukraine, vimebainisha kuwa Ukraine imebaini uwepo wa wanajeshi wa Korea ya Kaskazini, ambapo inadai kuwa ina ushuhuda wa wanajeshi takribani 20 raia wa taifa la Korea Kaskazini, ikiwemo maafisa 6 kutoka Korea Kaskazini ambao imeripotiwa kuwa waliuawa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Ukraine karibu na mkoa wa Donetsk Oktoba 3. Hakuna taarifa mahususi ambazo zinathibitisha juu ya idadi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wapo katika maeneo yanayokaliwa na vikosi vya jeshi la Urusi katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Urusi haijathibitisha taarifa zozote ambazo zinaelezea juu ya ushiriki wa Korea ya Kaskazini katika vita vinavyoendelea huko Ukraine.
Licha ya Urusi kueleza kuwa imeendelea kuimarisha ushirikiano na taifa la Korea ya Kaskazini.